Miaka 13 JAHMBY alianza kuwa na maumivu kwa uchungu. Wazazi wake walidhani maumivu ya kawaida ya hedhi ya watoto wa kike. Alikuwa na kipindi kigumu kwa watu hawakuelewa ugonjwa wake. Walimu wa chuo kikuu yaani wahadhiri walipuuzilia mbali maumivu yake. Alisimulia kipindi kimoja alizidiwa na ugonjwa wake na kushindwa kuenda kazini na akafutwa kazi hapo kwa hapo na bosi maskini ya
Nilikuwa chuo, nilikuwa job bado cause nilirudi chuo USIU, around that time nilikuwa KBC. Nilikuwa naendaga shule, natoka job, naenda chuo, natoka chuo, narudi job. Na kuna time nilikuwa nahataga madaro na unacheki naambia lecturer, "Mazee juu niko msick, ni excuse." Anakwambia, "Zi, kwani wewe peke yako ni wako na periods? Kuna madem mengine kwa hii class, mbona hawagonjeka?" Naambia, "Mazee juu yangu ni serious." So ilikuwa ni noma sana. First of all, it was unfortunate that I never got anyone who believed me, from the bosses to my colleagues to the lecturers, until it got very, very, you know, it got to a point where it was so, I hate to say this, but it was almost tragic, is when people now started believing. They're like, "Oh, so this is what she's been going through, ever since high school." And now people started understanding. JAHMBY akiombaga ma off, kumbe alikuwaga msick. Na saa zingine hata nakaziwa na nakuja. Kuna job moja nililose, hiyo iliniuma sana. Nilikuwa job ya reggae, nilikuwa na do show fulani ya reggae ya TV. So kawaida mi job zangu zote, hata nikienda interview nilikuwa naambiaga wadosi before, nawaambia niaje, mi nakuwaga msick. So mtani excuse because sometimes hata naweza chukua 2 weeks off, but nitatry yangu yote. Nitatry, I'll push myself. So udem alikuwa anajua mi nakuwaga msick, show ilikuwaga recorded, but on this one day singeweza make it. Na nikamshow, nikamwambia, "Mazee juu leo nimelemewa, siwezi yani." Na mi wale watu wananijua Eve, wale watu wote nishafanya job na wanajua mimi work ethic yangu 100. Like mi ni dem kujituma mzee. Mi hata ukiniambia job ni saa 9, tunaanza saa 7, tuna push hata ishe na nafeel bado hatujamaliza, hatujafanya mboka poa, tunaichapa. Just this one day siku make it, na nilikuwa na interview msanii fulani. Udem nikamshow mi ni msick nini na nini, akakata kunisikia, akaniambia nimeabscond duty. Akapeleka hiyo story HR, akasema hata niliongea mbaya, na akasema sikutaka kuja job. Nilikata kuja job. Leo nilikuwa episode yangu ya first kuhata, sijai hata show, sijai hata episode. Ikakuwa ni hivyo na hivyo ndio nilichujwa. So nikachujwa job. Nikaambia dem, "Mazee, yani mimi nakuwaga msick kiroho safi yani, nani dem ananijua na ni dem tulikuwa tunachop na yeye."
Rabi. Alipopigwa kalamu, JAHMBY alipata wakati mwafaka na kufanya vipimo vya afya na akapata.